Barabara kabisa, ni saa 10 alasiri. Matumaini yangu ni kwamba wiki yako imekuanzia vyema popote pale ambapo unatazama taarifa hizi za KTN. Karibu sana. Jina langu ni Suleiman Yeri. Karibu. Afisa wa polisi aliyekuwa akitoa ulinzi wa mtihani iliyokuwa ikisafirishwa kuelekea shule ya upili ya Mahero katika kata ndogo ya Alego Usonga ameuawa asubuhi ya leo na bunduki mbili kuibwa wakati wa tukio hilo. Afisa huyo alikuwa akiandamana na mwenzake pamoja na msimamizi wa kituo cha mtihani wakati walipovamiwa na watu wasiojulikana. Walioshuhudia kisa hicho wanasema afisa huyo alikuwa ametoa kutoka kwenye basi lililokuwa likiwasafirisha kutoka makao makuu ya Siaya walipovamiwa na afisa huyo kukatwa hadi kufa. Msimamizi wa mtihani alifaulu kutoroka kijijini kilichokuwa karibu akiwa na mtihani waliokuwa wakibeba. Kamishna wa kaunti ya Siaya Julius Otieno na kamanda wa polisi Kleti Kimaiyo wamethibitisha kisa hicho na kusema afisa aliyejeruhiwa alipelekwa hospitalini.
Lakini tunaamini ya kwamba kama serikali tuko na uwezo ya kukabiliana na hali hiyo na kupatana na hawa. Wakati hawa wanavamia maofisa wa serikali ni kuonyesha ya kwamba ni wahalifu na hata pia wanaweza kuvamia wananchi. Kweli si kweli?
Polisi hawatafaulu kama hawatashirikiana na raia. Na mimi najua kwa ushirikiano wenu, vile county commissioner amesema, tutashika hao watu. Na mimi kama county police commander, hatutalala kama polisi kama hayo mabunduki bado yako katika mikono ambaye they are not authorized.
Ndio kitu ya kwanza tumeongea na wao na tumewapatia assurance security itawekwa mpaka wamalize mtihani yao. So pia wananchi tunawaomba tushirikiane.
Hatujui hao watu wametoka area gani, ni kina nani amefanya hiyo kitendo.
Sasa kufika kwa barabara nilisituka sana tu wameua ofisa, nimeshangaa sana. Kumbe hatuna security ya kutosha hapa. Nataka tupate security ya kutosha itusaidie.
Huku mvua kubwa na mafuriko yakishuhudiwa kaunti ya Mandera, wasiwasi umetanda kuhusu uhaba wa chakula na ongezeko la bei ya bidhaa muhimu. Kufikia sasa